Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.
Shughuli ya kuliondoa gari la mwanahabari Daniel Chemjor kutoka mto Kerio inafaa kuifunza serikali jinsi ya kufanya mambo. Leo tunatathmini jinsi uondoaji wa gari hilo ulivyoendeshwa na kulinganisha na uopoaji wa gari eneo la Likoni likiwa na mama na bintie. Shughuli hizo mbili zinatofautiana kama nuru na giza. Ile ya mto Kerio ni ya kupigiwa mfano, huku uopoaji wa Likoni ukiendelea kulitia taifa zima aibu. Kwanza, tuweke wazi kwamba mto Kerio hauwezi kulinganishwa kwa vyovyote vile na Bahari Hindi ambayo ni kubwa ajabu, yenye kina kirefu, mawimbi makali na viumbe hatari wa majini. Japo mto Kerio hauna maji mengi, gari la Chemjor lilianguka katika bonde la kina cha takribani mita 50 hivi, umbali ulio sawa na lilipopatikana gari la Miriam Kigenda na bintie. Hizi hapa tofauti kuhusu mikasa hii miwili zinazoonesha udhaifu wa serikali. Kwanza ni kwamba wakati wa mkasa wa Likoni, serikali bila aibu ilijilimbikizia sifa ambazo hazikustahili, vilevile kulisifu jeshi la wanamaji licha ya kwamba alikufanya lolote kuokoa maisha mbali na kufika kwenye eneo la mkasa siku 5 baadaye. Katika mkasa wa Kerio, sifa ziliwaendea waliostahili pekee. Wapiga mbizi wa binafsi walisifiwa pakubwa kwa kuingia ndani ya mto wenye mamba wakali, wakatambua lilipokuwa gari halafu wakalifunga kisha likavutwa hadi nje. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna hakufika Kerio kuwatusi wapiga mbizi hao jinsi alivyowatusi wale wa Likoni, vilevile raia wa Uswidi. Licha ya kukesha baharini kuanzia siku ya kwanza wakipiga mbizi, Oguna aliwataja wale wa Likoni kuwa watu waliojifanya tu bila uwezo wowote. Aidha, wapiga mbizi wa Kerio hawakufukuzwa na serikali jinsi ilivyokuwa Mombasa ili jeshi libebeshwe sifa zisizostahili. Walishirikiana na kampuni ya SBI ya ujenzi ambayo ilitoa kreni iliyolivuta gari lenyewe mtoni Kerio chini ya saa 4 pekee. Kinaya ni kwamba mkasa wa Likoni ulitokea karibu na kambi ya jeshi, tena ukapewa uzito wa kitaifa, lakini wanajeshi na maafisa wa shirika la feri wakafika siku kadhaa kwenye eneo la tukio na kuwachukua siku 3 hivi kuliondoa gari majini. Serikali nzima ilielekeza macho yake huko, japo kuchelewa. Panya wengi walishindwa kuchimba shimo. Msemaji Oguna alikuwapo, katibu wa wizara ya uchukuzi Esther Koimet alikuwapo, maafisa wa jeshi wale wa feri na serikali ya kaunti pia walishinda kwenye eneo la mkasa bila kusaidia kitu. Katika mkasa wa Kerio, maafisa wachache walikuwapo, wakiwamo wale wa Msalaba Mwekundu, kamishna wa Elgeyo Marakwet Ahmed Omar na kamishna wa Baringo Henry Wafula. Lakini waliongoza shughuli hiyo kwa utaratibu na ungwana bila majisifu, jinsi alivyofanya Oguna na kundi lake huko Likoni. Mikasa hii miwili inawasilisha jumbe zifuatazo. Kwanza ni kwamba serikali ya kitaifa na zile za kaunti hazina vifaa vya uokoaji na uopoaji, hazina wapiga mbizi wa kutegemeka na hazina uwezo wa kushughulikia majanga kama haya. Kuhusu mkasa wa Kerio kwa mfano, kampuni ya SBI isingekuwapo karibu, shughuli yenyewe ingechukua siku kadhaa hata wiki. Japo ina kichwa kigumu kama mawe, tunaiambia serikali iwatambue wapiga mbizi wa binafsi kote nchini, iwaajiri na kuwapa vifaa vya kisasa vya uokoaji. Hawa ndio watu wenye umuhimu unaofaa kutambuliwa hata katika maadhimisho ya kitaifa. Acheni aibu ya kuwatambua na kuwazawidi akina Githeri Man. Mimi ni Geoffrey Mung'ou na hii ni Falsafa ya Maisha.
Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.